Ya ayuha alladhina amanu, enyi muloamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, musiingie katika nyumba zisizokuwa nyumba zenu, musiingie katika majumba yasiyokuwa majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka muombe idhini, muombe ruhusa, watusallimu ala ahliha, kisha baada ya hapo mtoe salamu, kuwatolea salamu wakazi uliowaendelea. Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi, la'allakum tadhakkarun, ili mupate kukumbuka kwamba Allah amewaletea neema ya adabu za kuwachunga nyinyi na macho yenu yasiingie katika madhambi. Miongoni mwa adabu ambazo zinatakaniwa sisi wenye kuzuru ndugu zetu, marafiki zetu, tujipambe nazo, adabu ya kwanza ni al-istidhanu, kuomba ruhusa unapofika kwa yule mwenyeji unayekwenda kumtembelea, kubisha hodi. Sababu Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia, innama ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar, kumewekwa watu kuomba ruhusa, kutaka idhini kuingia nyumba ya mtu kwa sababu ya macho. Kuta haswa wanawake wanakuwa katika hali ambazo si za sawa. Moja katika adabu ya ziara, unapofika pahali ukikaribishwa, jamaa wamekukirimu kwa chochote, hata maji, waambie aftara indakum saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Wa akala ta'amakum al-abrar, na tumekula chakula chenu ambacho ni kizuri na malaika wamewaombea dua. Na katika adabu yatakikana unapokwenda kwa mtu, inika macho yako, ghadhul basar, usiwe CCTV, ukitoka una kila kitu cha pale. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, haya ni miongoni mwa mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.